Two people have been confirmed dead and 10 injured following a suspected terror attack along the Lamu-Witu-Garsen highway near the border of Lamu and Tana River counties. Our reporter Ivan Sahau with more details on that story.
While confirming the attack in a statement, Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki said the number of the missing individual is yet to establish and those who involved in attack to be dealt according before they escape outside the country. According to preliminary investigations, the militants organized themselves into groups before hiding in a bush on both sides of the road. They then began firing at vehicles passing along the road. One of the first vehicles to be attacked was the Hindi GK prison vehicle traveling from Lamu to Mombasa.
So niliposimama kujua hawa ni maadui, nilipogeuka na mimi nikapigwa risasi ya mkono, nikawa siwezi kuendesha pikipiki, nikaangusha pikipiki na mimi nikaanza kuroll. Nikaroll kwa muda kama mita 20 hivi. Niliposimama ile helmet yangu kupigwa risasi ikaanguka. Kwa hivyo nikaroll tena mita 20, niliposimama nikakimbia kidogo, nikakuta gari ya askari. Nikawasimamisha, nikamwambia pale mbele kuna wakamoto, kuna maadui. Ndio wakaniuliza ile pikipiki inachomeka ni yako? Nikamwambia si yangu.
The victims have been taken to hospital and further special treatment to be taken. This is according to the Emergency Intensive Care Unit where the 10 injured were being treated.
Kuna more casualty ambao kwamba tuna expect wataweza kuja. Inasemekana kuna wengine wameingia kwa msitu. Hatuna uhakika ya namba yenyewe ni wagonjwa wangapi, lakini sisi kama idara ya afya na hapa Witu Health Center tumejiandaa kivovote kuhakikisha kwamba any casualty ambayo kwamba ameweza kufika hapa tutaweza kumhudumia na kupata matibabu inavyohitajika. Hata pia tumeamua kuweka kipenge cha kufanya crowd mobilization ndio asiweze kuinterfere na kazi za madaktari.
The area leadership have called the government to intervene the insecurity along the coastal region to end the menace that have been drastically increasing.
Lakini mimi nalilia kitengo cha usalama, watu watudumishie usalama, kwa sababu hii barabara yetu kila kukicha Lamu, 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 tumechoka. Maneno ni Lamu, Alshabab, Lamu, Alshabab. Watu wataona wageni wanaogopa hata kuingia Lamu sasa. So naomba kitengo cha usalama watusikize maoni yetu, watuchukulie hatua, kwa sababu kila siku watu wanakufa. Watuwekee usalama, watuongezee vitengo vya usalama zaidi ili barabara yetu tupite kwa usalama.
Lamu County have been receiving terror attack of recent being on date 1st of August, where 2 people were killed and 10 injured. The other one happened on 6th July, where 29 people were killed, and in 25th June, where 5 people were killed. Reporting for Tandao TV News Outlook, I'm Evans Ao.